Parapanda Italia, parapanda. Ah, parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Habari yako? Habari? Habari yako? Kwema?
Ah, mimi sitaki mkopo
Na hatukopeshi. Jina langu naitwa Ngogwa.
bwana.
Ngogwa.
Ndio.
Natokea katika kampuni ya uhifadhi na kumbukumbu za maiti. Sasa nipo katika mitaa yenu hii leo, napitia rokoo za watu ambao hawajajiandikisha wala hawajaorodheshwa katika kitabu chetu kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu kama kwenye misalaba vile, majina pamoja na tarehe pamoja na viwanja kwa ajili ya kuwahifadhi baada ya kifo. Kwa hiyo nimepita pita hapa, nimepata, nashukuru nimepata wateja wengi katika kampuni yetu. Sisi tuna huduma tatu zifuatazo. Kwanza tuna huduma ya kupata jeneza kwa wakati pale unapopatwa na msiba, kwa sababu ni kuhifadhiwa na kifo hakina taarifa. Unaweza kuwa hauna hela ukakopeshwa jeneza ukahifadhi ndugu yako au ukajihifadhi mwenyewe. Mwisho wa siku tukawa tunakata kidogo kidogo kwenye akaunti zako, kama una NSSF ni mwajiriwa au kama sio mwajiriwa, tunaweza tukakata katika vikao vya familia. Cha pili tuna inaitwa ni kama plate number, yani plate name. Katika misalaba ile kuna misalaba yetu ya aina tatu. Kuna msalaba wa gold, kuna msalaba wa silver pamoja na misalaba ya hii ya nini ya cement. Kwa hiyo tunaandika majina yako, ubini wako, tarehe ya kufa na kuzaliwa katika plate number hiyo. Hiyo pia tunaweza tukakukopesha au tukakuuzia kesho. Na nyingine ni ya kuhitaji kupata kiwanja kwa ajili ya makazi yako ya kudumu. Kwa mfano labda wewe ni mzaliwa wa hapa, unatakiwa kuzikwa hapa na unakuta labda hakuna mahitaji ya hicho kitu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukakutafutia hifadhi kwa haraka. Sijui mwenzangu unaitwa nani na naweza kukusaidia huduma gani? Brother,
Nitakurukia kichwa. Nitakurukia kichwa. Mimi naruka kichwa kama tumbili.
hii ni huduma? Hapana bro.
Naruka kichwa kama tumbili.
Hapana brother, utakuwa haujanielewa vizuri. Kwa sababu gani? Hii ni kampuni ambayo imesajiliwa kiserikali na ipo serious, kwa sababu watu wanakutana na changamoto kubwa sana ambazo zinapatikana katika hifadhi ya mwili wa marehemu.
We baba. We baba, mtu akiamua kukusikiliza haimaanishi ni punguani. Nimekusikiliza baba, wewe umeshamaliza tantalila zako, ondoka tena, mwepushe shetani. Sawa?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Mwepushe shetani, wewe ondoka tena. Sawa eh?
Lakini kwa mfano unakuta mtu mchana analala. Yaani pointi ni kwamba ubongo umechoka na tatizo au mtu akiwa anakaribia kufa kinachoanza kuchoka ni ubongo. Kwa hiyo unaweza kuwa umewekeza katika kampuni yetu tukawa tunakata hisa.
Kwa baba, ukiniangalia mimi mtu akufa kufa.
So sana, so sana, lakini
Kwa nini unaanza kunihubiria vitu ambavyo havieleweki babangu eh? Yaani wewe kwani kupita tu kufanya biashara yako kwa amani hujakutana na misukosuko yoyote kwani haiwezekani baba?
ndio sasa si ndo nashangaa unanipa misukosuko ambayo haina hata faida.
Ndio maana nasema upite tu nisije nikakuletea konvoi tu.
Nimeshawishika kukupatia hii huduma kwa sababu ni mtu
Mimi sihitaji baba, sihitaji eh? Sihitaji huduma. Sawa?
kwa naweza nikakufanyia hata promotion.
Nenda tu kwa amani, nenda kwa amani. Blaza, nenda kwa amani. Nitakung'oa meno. Kaka, nitakung'oa meno.
Mi nipo kiserikali,
Ongea, ongea, ongea kiserikali, ongea kiserikali. Hivi ndio siongei sasa, ongea kiserikali. Ongea tena. Ongea tena mambo ya misiba, ongea tena mtu kafa, kaburi, sijui kiwanja, ongea tena. Ongea. Ongea sio kuhusu misalaba, ongea. Kwa sababu naona tukiongea hivi kawaida tunashindwa kuelewana. Ongea tena. Fanya tena kama unaongea. Ah, wewe zungumza tu.
naweza nikapata maji ya kunywa niondoke na maji.
Maji hamna hapa. Maji hamna hiyo.
Nje natoka.
Inatoka hiyo.
Asante, asante, mchana mwema.
Haya.
Parapanda Italia, parapanda.